Kitu ambacho nakurudia sana.
Cha kweli naweza nikasema kwamba kwa Fredy, katika moment zote za Fredy ambazo amepitia katika safari ya sanaa, mimi ni mmoja sana na ni mtu ambaye naweza nikasema niko naye sana kwenye hicho kitu, kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya naye kazi ya kwanza na ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi. Hata nilipokuwa pa Empire Lokoma nimefanya naye kazi nyingi sana. Ni moment ni nyingi kwa sababu Fredy hakuwa tu ni mtu ambaye kwamba eti nimefanya naye hichi kesho sitokuwa naye. Nilikuwa namchukulia ni moja part of my company. Na nilikuwa namchukulia kama rafiki, muda mwingine namchukulia kama mdogo wangu. Hata akiwa na chochote mbali na sanaa, mbali na kazi, alikuwa anaweza kunishirikisha, dada mimi hivi na hivi, dada vile na hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni vitu vingi sana, hata nikisema nivielezee nashindwa, lakini
Ulisema alikuwa hajui kukasirika. Alikuwa ni mtu namna gani, namna ambavyo hata ulikuwa ukimgombeza pengine production?
Fredy ni mtu ambaye yani hata umseme sasa hivi kitu, ni mtu ambaye alikuwa hajui kukasirika, anachukulia vitu yani simple, yani atasema sasa hivi lakini baadaye atakwambia ah, bana hiki kile. Yani ni mtu ambaye hawezi kuweka kitu moyoni, hawezi kukaa akamsema mtu pembeni. Yani sijui niseme kitu gani, lakini naweza nikasema kwamba ni kijana ambaye alikuwa anaweza kuishi na mtu. Ukisikia kijana anaweza kuishi na mtu, ni kijana ambaye anaweza kuvumilia, anaweza kusikiliza, anaweza kuheshimu. Kwa hiyo
Johari, poleni sana. Moja kati ya mwaka ambao tasnia ya filamu imepoteza watu wengi ni mwaka huu.
asante.
Kwenye maisha ambayo wameishi wasanii wa filamu ambao wamefariki mwaka huu, wewe kama star wa filamu umejifunza nini?
Tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza cha kwanza tumepata mapigo mengi ambayo yanakuja kwa mfululizo, na tumejifunza kwamba katika haya maisha yaliyopo kiukweli tusiishi kama yani tuishi kwa kujua kwamba kifo kipo, lakini pia tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu haya maisha mimi sijui nitaondoka lini, wala mtu yoyote ajui ataondoka lini, kwa sababu hii ni safari ya wote. Mtu anakaa ni mzima leo, lakini kesho ukisikia nimepata tatizo kidogo nimeondoka. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tuwe na hofu ya Mungu na tujue kwamba kifo kipo, tusijisahau katika maisha tunaoishi. Kwa hiyo kuna muda mwingine tuishi, tuweke ustaa, lakini muda mwingine tujue kama kuna maisha mengine baada ya haya, na tusijisahau. Hicho ndo kikubwa, tusijisahau.
Okay, sawa. Pengine kwa sababu ulikuwa karibu na Fred, kwa kumalizia, watu wangetamani pia kujua maybe alikuwa anasumbuliwa nini hasa.
Kiukweli mimi si, kwa sababu ugonjwa wa mtu sana ni daktari na familia anaweza kuambia, lakini kikubwa sana ambacho Fredy tu alisumbuliwa ni pressure basi. Yani pressure ndio ilikuwa ipo juu sana, lakini vingine vyote ni unajua ugonjwa wa mtu ni siri ya mtu, kwa hiyo huwezi kukaa ukavipublish na ukaanza kuviongelea, lakini tu kikubwa ni pressure. Na Fredy hakuumwa kwa muda mrefu, hajafikisha hata mwezi katika kuumwa kwake, hata miezi miwili haijafika. Yeah.
Sawa, pole. Kuna mtu na swali?
Sisi wengine ambao